Na mtazamaji wa 24seven Media, karibu sana. Ni siku nyingine tena tupo hapa kuletea mawili matatu kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo. Kikubwa tu nikwambie ama nikukumbushe, usisahau kusubscribe and bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, lakini pia usisahau kucomment pamoja na kulike. Siku hii ya leo niko na wakili msomi. Habari yako?
Poa poa.
Pole.
Asante.
Lakini pia nikupongeze, hongera. Siku ya jana Simba mmeweza kupata ushindi na wachezaji wenu wameweza kuwa kwenye peak nzuri na mmeweza kuridhika. Wewe kwa upande wako umeridhika ama bado kuna walakini kidogo?
Ya, kikosi kinalizisha. Kikosi kinalizisha kwa asilimia kubwa, tunaona tulichokuwa tunakihitaji, tunaona timu inaendelea kukaa sawa, na nafikiri huu ni mwanzo. Kuna wachezaji bado wako nje, wana adhabu tofauti tofauti, nadhani wengine wako majeruhi. Kwa nafikiri huu ni mwanzo, kikosi kinalizisha sana. Naam.
Sawa kabisa. Sasa hapa kubwa zimebakia siku kadhaa tu kuelekea katika dabi. Na dabi ndo tunajua ni mchezo mkubwa ambao unawakutanisha Simba na Yanga. Mmeshafungwa mara 6 pale mlipoweza kukutana na watani wenu Yanga, lakini dabi ya sasa hivi kwanza ni Zanzibar, wenyewe wanapaitwa Guantanamo pale Amaan. Kwa upande wako kwanza unaenda, unavuka maji?
Kwanza siwezi kuacha kwenda panapo majaliwa ya uhai na afya bora. Siwezi kuacha kwenda kuishuhudia hiyo mechi. Lakini moja ya vitu ambavyo vinaanza kunisikitisha ni mapema sana. Tayari maandalizi yameanza kufanyika ya marefali, wameanza kufanya mazoezi ya marefali mapema sana. Hiki ndio kitu ambacho kinaanza kunisikitisha. Nafikiri umeona mechi yao ya jana, eh? Uliona matukio yaliyotokea, eh?
Kwamba unazungumzia upande wa pili?
Lazima tuzungumzie. Ni vitu ambavyo mara nyingi tunavipigia kelele na mara nyingi marefali wetu ndio huwa wanaturudisha nyuma katika mpira wetu wa Tanzania. Unajua kuna vitu vinasikitisha. Huo ndio ukweli. Vuta picha AFCON iliyopita, hakuna Mtanzania alienda kuchezesha. Yaani mwamuzi kutoka Tanzania. Na hatuna future ya kusema kwamba kuna mashindano yanakuja atapatikana mwamuzi kutoka Tanzania ataenda kuchezesha kutokana na matukio kama haya. Yaani tukio ni la wazi, unalikataa huku unaliweka huku.
Unataka kusema upande wa pili hawezi kushinda mpaka refari?
Hivyo vitu kwanza viko wazi sana. Sio vitu labda vya kuficha ficha. Hata kwenye hizo mechi ambazo sita unasema sisi tumefungwa mara sita, kazi pekue zile mechi uangalie tulizofungwa kihalali ni mechi ngapi na tulizofungwa kwa matukio ya waamuzi ni mechi ngapi. Kwa hiyo unaona kama vile tayari wanaanza kufanya hayo maandalizi ya kuwaendea hao waamuzi na matukio yao, wanaanza kujiandaa, wanaanza kuzoea ile hali ya kubebana. Hivyo vitu naanza kuviona.
Wakili, mbona kama umeshaanza mapema mapema kuanza kujitetea?
Si kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika tunaviona, sio kujitetea. Hivi kwa mfano, mechi kama ya jana, najitetea unasema ukweli? Mwamuzi alikuwa sahihi? Unakataa penati huku, unaweka penati huku. Ni vitu ambavyo vinafanana. Umeelewa? Ndio vitu ambavyo vinaturudisha nyuma kwenye mpira wetu. Lazima tuusemee ukweli. Mwamuzi wa jana hakutenda haki, na ukiangalia baada ya mechi ya jana ya watani, kuna mechi moja tu ya JKT Tanzania, then Simba na Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia ile mechi ya jana unaona kabisa tayari kuna kitu tunaenda kukiandaa cha matokeo mabovu ya baadhi ya watu kubebwa. Sasa kwa mfano ikitokea kwenye mechi ya dabi, wewe unafikiri tutaongea nini? Maamuzi kama yale yakifanyika kwenye mechi ya dabi ya tarehe 1, tutaongea nini?
Hamna la kusema.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vikemewe mapema.
Kuna wadau wanasema Simba mnaingia sana kwenye mifumo ya Yanga, kama hivi uwanja tu kuhamishwa, mmeanza kulipuka kuongea mawili matatu na nini, tayari wanasema Yanga wanawazoa kisaikolojia mapema kabisa.
Hao wenyewe wanagombana, wanazoana kisaikolojia, watatuzoa sisi.
Wanagombanaje?
Sisi tayari tushavuka level za sijui kuyumbishwa kisaikolojia, sijui kwamba utuletee sijui blanda blanda hii tutaisikiliza. Huko sisi tushavuka. Ukiona tunafungwa, tunafungwa nje ya uwanja, tunafungwa matokeo ya uwanjani, tunafungwa kimpira, sisi tunafungwa, lakini utuletee propaganda yoyote. Yaani shabiki ambaye ataingia kwenye mtego wa propaganda kwa sasa hivi wa Simba, huyo inawezekana ni shabiki wa mwaka huu. Sisi ndo waasisi wa propaganda na sisi ndo walimu. Sasa wale wakina Priva sijui kina Ally Kamwe wana propaganda gani ya kuwachukua mashabiki wa Simba kutuweka sisi kwenye hicho chungu? Hawawezi. Vitu ambavyo vinahojiwa tunahoji ni vya msingi. Sijui umenielewa? Mfano kuna mchezaji ana raia mbili, yani anasoma raia mbili. Kwa nini sisi tusihoji?
Hapo sasa.
Tunahitaji kuona pasipoti yake inasoma uraia wapi, kwa sababu hatumuelewi kama ni Mtanzania au mgine.
Wenyewe wanasema Mtanzania.
Sasa ndio tunataka tuone pasipoti yake inasoma wapi. Na je, tukimwangalia ni mchezaji wa Yanga, lakini mbona uraia Gine? Inasoma hivyo pia. Sasa hapo kuhoji tunasema hiyo mbaya.
Sema kwa nini muhoji?
Kwa nini tusihoji? Tuna haki ya kuhoji kwa sababu kuna kanuni na sheria lazima zisimamiwe, na wenye mpira wao ndio wametutungia hizo, tumekubaliana na sisi vilabu. Sasa tukisema tusihoji, kwa nini? Haiwezi kuleta maana. Lazima tuhoji, ukweli lazima ujulikane.
Kwamba Yanga wanapendelewa sana.
Hilo swala la kupendelewa, sisi tunahoji vitu vya kisheria. Mmehamisha uwanja kwa vigezo gani? Kanuni inasema ibara ya kadhaa, si kitu 1 1 2 3. Tunahoji tupate ufafanuzi. Tukipatiwa ufafanuzi tumelizika nao kama alivyosema semaji, hatuna shida.
Lakini bado hamjaridhika nao.
Kwani wewe unaosema kwamba sisi labda tuna wasiwasi wa kwenda kucheza Zanzibar, unajua rekodi ya Zanzibar Simba na Yanga?
Yanga hajawahi kushinda.
Tunaogopa nini sisi? Msimu uliopita sisi ndio wa kwanza kupeleka mashindano yetu Zanzibar. Hawa wanatuiga kila tunachofanya. Hakuna kitu chochote ambacho Yanga wametutangulia. Sisi tumeichukua klabu bingwa tukaenda kucheza Zanzibar na tukapata matokeo kule. Kama sio changamoto zetu sisi, ubingwa tungeutolea Zanzibar. Kwa sio kitu labda cha Yanga kutuletea story kutupeleka Zanzibar. Zanzibar si ni nyumbani. Tena katika sehemu ambazo tuko salama kuliko mahala pengine popote ni Zanzibar. Simba tuko salama kupita maelezo.
Sio kwa Mkapa hatoki mtu.
Nielewe kitu. Achana na kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo si mashindano ya kimataifa. Yaani Simba na Yanga si tumepata matokeo mazuri Zanzibar kuliko hata kwa Mkapa. Kwa wenyewe tu wamejichukua, wameenda kujiweka kwenye kifusi wakajifikia wenyewe bila kujua. Sisi wala hatuhangaiki nao, ila vikitokea vitu vya muhimu hivi ambavyo tunakwambia lazima tuhoji. Hiyo yani haina ubishi. Kama wanafanya madudu lazima tuhoji. Na umeona sasa juzi jana mechi ndo kama vile mechi ya kesho kutwa
Itakuweje
na JKT Tanzania, kama Namungo tia maji tia maji, timu ya Jemedari Saidi
Buba umemuona?
Nani?
Buba. Kwa hiyo unamcheka mchezaji huyu.
Sio dirisha hili tu. Watani tangu dirisha kubwa. Wanafeli na wanaendelea kufeli. Sio dirisha hili dogo. Oh, sijui anakimbia huku anakimbia na mpira, anakimbia na mpira akiwa anaushika. Hata mimi wakili msomi naweza kukimbia nao mpira. Lakini kiuhalisia wachezaji wao bila penati hawafungi.
Sasa nyewe pia wanasema bila faulo na penalti hamfungi.
Toa goli la penati sisi tulopata jana. Faulo si inatengenezwa? Kama unafanyiwa madhambi hao wamepata faulo ngapi? Wamekimbizwa na wale watoto na Mungu anataka kushuka daraja, wamewakimbiza ulimi nje. Mimi nataka nione mechi ya JKT.
Kuna mechi ambayo mlicheza dabi ile, mareferees wakaja kutoka nje huko. Unafikiri pia na hii ina umuhimu kama umeshaanza kuzungumza vitu kama hivyo?
Ina umuhimu, ila sio marefari wa kutoka nje ili mradi kutoka nje kama wale. Kwa sababu wale marefari waliochezea mechi ile hawana tofauti na kina Arajiga. Ndio maana nakwambia kazifanyie upembuzi mechi ambazo sisi tumefungwa na Yanga.
Kulidhika nayo.
Hey, sikulizika kwa sababu faulo amefanyiwa Kamara, tuta linapigwa kwetu, goli la kwanza. Iko wazi. Kaiangalia ile mechi kwa macho yako mawili ya nyama. Goli la kwanza ambalo linafungwa kwa njia ya penati. Mwamuzi hakuwa katika ubora wake. Huo ndio ukweli. Na mimi nikwambie tu shida tu, Simba tulikuwa na shida zetu nyingi tu. Saizi Simba tuna enjoy. Simba saizi na wenyewe ndio sisi.
Umeanza kuenjoy lini?
Aise, Simba sasa hivi inatupa raha. Hakuna raha kama kuiangalia Simba ikiwa inacheza. Na hakuna kitu tunapata shida kama Simba haichezi.
Selemani Mwalimu vipi?
Anajua. Anajua. Sio wa kubahatisha.
Unaona goli lake kwenye dabi, ana mfululizo mzuri sasa hivi wa kupata magoli kwenye michezo yake yote ya ligi kuu.
Mwalimu hakuanza kufunga akiwa Simba. Mwalimu ameanza kufunga akiwa Fountain Gate. Anatoka hapo anaenda Wydad. Yaani sio mchezaji mdogo tena, ni mchezaji wa daraja la juu. Suleiman Mwalimu saizi kwa sababu tu ni Mzanzibari, ni Mtanzania. Lakini kama anatoka nje Wewe yule Depo unamfananisha na mwalimu? Yaani hata namna ya kuandaa mabeki. Twema ni mwalimu ana nguvu. Mwalimu analijua goli. Ni basi tu tulikuwa hakuna wapishi. Saizi mwalimu atafunga kila mechi. Hata hiyo dabi inayokuja hiyo. Wakifanya mchezo wanaondoka na mpira. Yaani wamkabe sawa sawa. Na mimi namuona Baka akienda kula kadi nyekundu. Iko wazi. Sasa Baka si unamjua? Baka mpaka labda watuletea wa marefali wao. Lakini kwa namna ya Baka lazima akung'ang'anie mabega, akung'ang'anie jezi, akushike, yaani kila sehemu akupige mkasi. Kama watakuwa macho hawezi kumaliza dakika 90. Yaani huo ndio ukweli. Baka saizi kachoka.
Baka waliwabeba AFCON.
Kambeba nani?
Wa Tanzania.
Ah, ndugu yangu. Sisi ndio yeye alosababisha penalti. Au sio?
Sasa inatokea.
Tuache masuala ya timu ya taifa. Mimi ujue ni mzalendo mpaka nimepitiliza. Naipenda timu yangu ya taifa, naipenda Tanzania yangu mpaka nimepitiliza. Kwa hiyo tusianze kumuongelea mchezaji mmoja mmoja kwa timu, tuseme tu taifa lilicheza.
Aliwasumbua lakini.
Aliwasumbua wakina nani? Wakina Victor. Sawa, aliwasumbua. Sasa hivyo vitu tuongelee tu. Tulipitia mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona ni aina ya mchezaji. Hata haya mashindano ya klabu bingwa unaziona changamoto nyingi tu Baka. Umeelewa? Yanga hata hizi pointi 8 alizofikisha kwenye klabu bingwa alikuwa hana uwezo wa kuzifikisha. Alikuwa anaishia 5 kama si, kwa sababu FAR Rabat wamempasua pale Zanzibar. Wamempiga. Mwamuzi refa akaeka mfukoni goli. Sasa ni kipi cha ajabu?
Kwa Yanga timu ya marefari.
Kawaida tu. Yaani kawaida sana ndugu yangu. Yaani tukiangalia mpira babu, Simba ina wachezaji saizi. Simba ina wachezaji. Simba ina uongozi ambao saizi tuko thabiti. Yaani viongozi na wanachama letu hili.
Yameanza lini haya?
Ukimuona, mimi si ndo nakwambia, mimi si ndo wakili msomi. Mimi siviendagi vitu kwa pupa. Yaani mimi ukiona nakwambia kitu ujue kipo kwenye uwezo wangu wa kukiongea. Ukimuona shabiki wa Simba saizi analeta malumbano, huyo sio shabiki wa Simba, huyo ametumwa. Ni wakina Mchome tu, vitakataka vya kina Mchome vilivyozaliwa zaliwa. Mimi nakwambia ukimwona shabiki yoyote anajifanya yeye Simba, anaiongelea Simba vibaya, huyo ni Mchome namba 5. Kwa sababu namba 2 yupo, namba 3 yupo, namba 4 yupo. Wote tunawajua. Kwa hiyo kuna vidagaa dagaa vinazaliwa vinavishwa jezi ya Simba kuongelea vibaya Simba kwa maslahi yao.
Sio ndo ameleta chachu hadi mabadiliko yakafanyika?
Nani kaleta chachu?
Au waliolalamika?
Wewe unaleta chachu Simba kwa magomvi? Yaani kwa kumpinga kiongozi wako?
Labda ustaarabu umeshindikana.
Kuna swala la ustaarabu. Wapenda mpira duniani kote sio wastaarabu, lakini watu wa hekima na busara wanaojua mpira. Yaani ili upende mpira kwanza ujue.
Ndio transformation ikaja?
Kwani transformation alikuwa anaizuia nani? Si tulikuwa tujatimiza matakwa yanayotakiwa na serikali na mfumo wa mpira? Hautafosi vipi fulani kazuia? Utafosi vipi? Usitake niongee yale nisiyotaka kuyaongea. Yaani mimi kiukweli nahitaji niongelee tu Simba yetu saa hizi inatupa raha. Na mimi nakwambia hakuna usajili bora uliofanyika kwenye msimu huu kama usajili wa Simba wa dirisha dogo.
Kwa hiyo wewe haupo kwenye upande wowote.
Tunasubiri Simba ifungwe ndio tuwaseme viongozi. Saa hizi hatuwapongezi wala hatuwataji. Mimi hiki kitu sikipendi sana ndani ya Simba. Ndio maana nakwambia ukimwona mwana Simba saa hizi anaongea vibaya, huyo ni mamluki, ni mnafiki. Simba saa hizi ni hii. Waliokuwa hawajui saa hizi wanajua. Wasiotaka kujua wamebaki na ujeuri wao. Umeelewa? Lakini wanaona kabisa future ya Simba iliyoenda kuzaliwa upya, saa hizi tupo wa moto. Unataka nini? Unataka tufanye nini? Yaani wewe ili wewe shabiki ulizike uone kwamba Simba ni nzuri, unataka ikufanyie nini?
Dabi mshinde.
Dabi?
Mshinde dabi.
Kwanza dabi. Unapozungumzia dabi au unapozungumzia big match, haswa mimi napenda kusema mechi. Yaani ukishaita tu mechi, yaani hiyo ni ya ushindani. Ndio maana ikaitwa mechi. Kwa hiyo kuna matokeo yanaweza akatokea yasikufurahishe, basi baki kwenye uhalisia wako kwamba mimi ni shabiki wa timu fulani. Usitoke mchezoni kwa sababu hiyo mechi umefungwa au umesale. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ukija pia kwenye dabi, tunataka kweli, tuna hamu sana ya kushinda dabi.
Tunaitaka sana dabi kushinda. Haya, kama sasa dabi imekuja, tumefanya kila aina ya matukio, alafu mwamuzi akasema si wapi ushindi.
Mwamuzi vipi kama kuwa hamna shida ya mwamuzi?
Tunashinda. Yaani kwa utopolo huu wanaofanya kwamba waamuzi wasimame kwenye sheria, mpira usimame kwenye uhalisia wake.
Simba ikifungwa ni mwamuzi.
Kwani wewe yaoni? Kwani Namungo jana amenyimwa ushindi? Si waamuzi au nani? Mechi ya jana zaidi ya sare, Yanga alikuwa anaiomba sare. Kinyume na sare Yanga apasuke. Ilikuwa wazi, mwamuzi kachukua matokeo ya Namungo kaeka mfukoni.
Kwa maelezo hayo, Yanga hana timu ya kuifunga Simba.
Yanga imechoka. Yanga haina timu ya kuifunga Simba, labda wakutane na ndugu zao.
Kina nani?
Wachukue kikosi cha kwanza wakiweke pembeni, hawatapata matokeo.
Kuna kina Okello, Dupe.
Wewe hebu nipe statistics za Okello tangu ametua Bongo. Hem, nipe unazozijua wewe. Ana goli? Ana assist?
Assist ana.
Zidi ya goli la nani?
Alitoa assist.
Ya nani? Goli la nani?
Sikumbuki.
Hana. Kama ukumbuki manake hana. Yaani huo ndio uhalisia. Mimi nakwambia ni wachezaji wabovu wabovu tu. Mimi alikuja hapa hapa, kuna mwandishi nilikuwa naongea naye hapa hapa nilipokaa. Nikaambia Okello sio wa kucheza Simba, sisi level hizo tushavuka. Allan Okello wa kucheza timu ndogo ndogo ajitafute, akikomaa ndio tumsajili Simba. Yaani ukanda wetu unauona Tanzania, Kenya, Uganda. Simba tukitaka mchezaji wa daraja letu, yaani huyo mchezaji sijui awe wa aina gani. Umemwona Mohamed Bajaber? Yule alikuwa mchezaji wa daraja la kucheza Simba. Scout wa Simba imefanya kazi na kumuona. Huwezi kumfananisha na Allan Okello. Huwezi kumfananisha. Si tushavuka, ndio maana unaona hawa kina Budo wanatutesa. Kwa sababu mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko Budo. Tukienda kuvabavaba tunavaba, tunachukua wachezaji wa madaraja ya kawaida wa kucheza kina Azam, kina Singida. Ila kwa sababu yupo kitimu anafanya vizuri huko kitimu kidogodogo, tunaona anafaa, hawafai. Sasa wewe ukamchukue Okello. Wewe nikuwekee sasa Okello, wewe unachagua yupi? Unaondoka na yupi wewe hapo? Hadi sasa hivi kwenye usajili.
Mtihani.
Kwa nini mtihani? Si unaona wewe si unapenda mpira? Na mpira si mchezo wa wazi. Una Okello, una Gwe. Unaondoka na yupi kwenye kikosi chako?
Gwe.
Gwe. Sawa, tuondoke huko. Una Okello, una Oula.
Utanipa vita.
Najua hiyo. Kwa hiyo tuache. Kwa hiyo ukimwangalia Allan Okello ni mchezaji mdogo, anakuzwa na vyombo vya habari. Umeelewa? Starboy, Starboy, Starboy. Basi hakuna jambo mule. Ana assist, ana goli. Unapomwongelea saizi Gwe ana goli 2 kwenye ligi, ana tuzo 2 za mchezaji bora wa mechi. Unapokuja kwa ndugu yangu Oula, tayari ashajitambulisha. Ana kila aina ya balaa. Kwa beki gani wewe Yanga? Kwa beki gani yani? Yaani nani anaweza kumzuia yule Oula?
Baka.
Baka. Sasa Baka Jobu.
Jobu.
Sasa Jobu amzuie huyo Baka Jobu. Maana pale kuna utatu mtakatifu. Achana na mwalimu. Tutakuwekea Ino, tutakuwekea Oula, tutakuwekea Gwe na anachimba pale. Anacheza namba 8 Gwe, anacheza namba 10 Clatous Chota Chama mwenye mpira wake Tanzania.
Kwa hiyo mchawi ni marefari.
Wakiamua tunashinda. Hao ndio wametuua kwenye dabi kadhaa. Mimi nakwambia kwenye mara 6 zilizofungwa na Yanga, mara 4 waamuzi wanafanya madudu yao.
Kwa 2 kwa haki.
Rejea kwa Kayoko. Sawa. Hizi 2 wanaweza wakawa wametubahatisha bahatisha kwa malumbano yetu. Lakini zilizobaki kwa sababu nyingi amechezesha Arajiga.
Kwa hapo Arajiga.
Kuna mechi Kibu Denis anafanywa faulo, anavunjwa. Sawa, tunaenda kufungwa. Kuna mechi Kanuti anafanywa faulo katikati ya uwanja, tunaenda kufungwa. Sijui unayakumbuka hayo matukio? Hizo zote hizo kachezesha Arajiga. Achana na hiyo ya Kayoko amefungiwa na saizi sijui karudi kwa vigezo gani. Abaki huku kwenye mechi za mchanganyi ndogo ndogo huku.
Amerudi kama refari.
Ndio, sijajua vigezo gani vimetumika. Umeelewa? Kwa sababu yule jamaa hajirekebishi. Sawa nini kwenye mpira? Mtu ukiwa unaona hajirekebishi, kama ni mchezaji mtukutu hajirekebishi, kama ni refari mtukutu mpe kadi nyeusi.
Kadi nyeusi maana yake wewe mfute kwenye mpira, wewe ni basi, tafuta mchezo mwingine ushabikie au kuwa shabiki wa mpira, lakini huku kwenye maamuzi wewe bwana basi unampa tu kadi nyeusi, japokuwa kadi nyeusi haipo, si ndio? Lakini hiyo unampa maalum kwamba wewe sasa tumekufuta kwenye mpira. Mbona wapo watu wamefutwa kwenye mpira wa Tanzania, hawatakiwi wenye mpira wamesema hatukutaki, na kweli tulikuwa tunaona wafanya utumbo utumbo utumbo, hawajirekebishi.
Kwa hiyo Guantanamo ushindi upo wakili.
Ile kwetu sisi wana Simba sio Guantanamo pale, ni nyumbani. Yaani Amani Complex, Simba ni nyumbani kwa matokeo mazuri. Wana Simba tutoke kwa wingi, twende tukaisapoti timu, na nakuhakikishia uteja sasa basi tunaenda kuufuta kuanzia pale visiwani Zanzibar.
Ikitokea ndivyo sivyo?
Inatokea vipi?
Si mpira?
Kwamba mwamuzi atafanya madudu kila siku au ni aibu?
Matokeo matatu: kufunga, kufungwa ama draw.
Sasa wanatufungaje hawa timu gani? Yaani mimi timu gani? Ile iliyocheza jana au ile iliyocheza na wale wa Bukoko wale?
Baada ya mechi nitakuja hapa wakili.
Karibu sana, na mimi ndo nahitaji kama hivyo. Kwa timu gani? Uje ukiwa umeangalia mpira kwa macho yako mawili ya nyama na ujiridhishe kwamba wakili amefungwa kihalali. Nitakuja nimekwambia nimefungwa kihalali. Hawana timu ya kunifunga kihalali. Wanaitoa wapi hiyo timu? Kwa timu gani yani? Yaani leo hii usimamishe wachezaji wa Yanga kuanzia backline, kaiangalie. Kachukue beki yangu, kaichukue beki ya Yanga, kamchukue golikipa wao.
Neno la mwisho basi kwa mashabiki wa Simba.
I say mashabiki wa Simba, kitu ambacho nawaambia, nguvu moja inahitajika sana kwa sasa hivi. Tunahitaji nguvu moja kwenye kuuhendu uongozi wetu, tunahitaji nguvu moja kwenye kuhendu wachezaji wetu, tunahitaji nguvu moja kwa kuelewana sisi mashabiki. Hiyo ndio njia ya ushindi. Simba nguvu moja, kama haipo hatuwezi kupata mafanikio.